Mtazamaji wa Global TV, takriban miezi mitatu imekamilika ambapo tulikuja kufanya mahojiano na mtoto Yunis ambaye ana uwezo wa kuombea na kuponya watu kwa kutumia maji. Leo tumerudi kuja kuzungumza na mzazi wake, tuone maendeleo yake yakoje hivi sasa na ni changamoto zipi ambazo amezipitia katika kipindi hiki tangu alivyoanza kutoa huduma ya uponyaji hapa Bukama wilayani Ryorya mkoani Mara. Mimi naitwa Idi Mumba, nyuma ya kamera yupo Oscar Mihayo, na hapa tunaye babake mzazi ambaye tutaweza tukazungumza naye juu ya kile ambacho kinaendelea katika kutoa huduma kwa mtoto Yunis. Baba, habari ya kwako?
Salama kabisa.
Pole kwa majukumu.
Asante kabisa.
Watanzania na watu wote duniani wanahitaji kufahamu pia kwa majina yako unaitwa nani na ni nani?
Mimi jina naitwa Julius Fabian Ogot. Kwa kuwa mimi ni Mjaluo, nilizaliwa usiku, naitwa Julius Otieno. Hili jina la Julius ni la ubatizo. Sasa kabla sijabatizwa nilikuwa naitwa Otieno kwa kuwa nilizaliwa usiku. Kumbe baada ya ubatizo nimepewa jina la Julius. Kwa hiyo naitwa Julius Otieno Fabian Ogot.
Mjaluo akizaliwa usiku anaitwa Otieno wa kiume.
Otieno. Akizaliwa wa kiume Atieno.
Kwa upande wa kike Atieno. Ni kwa nini inakuwa hivyo?
Sasa O na A ni tofauti. Ili utofautishe wa kiume na wa kike inabidi kama ni wa kiume ni O. Kwa mfano kama ni mchana Ochieng ni tofauti, huyo ni wa kiume, wa kike Achieng. Ndivyo inavyokuwa, tunawatofautisha hivyo.
Okay. Labda sababu kubwa ni ipi?
Kwa hiyo ni desturi ya kila makabila wana mambo yao.
Na mtoto labda akizaliwa asubuhi au jioni, majina yake yanakuwaje?
Asubuhi kama ni wa kike anaitwa Akinyi, kama ni wa kiume anaitwa Okinyi. Kama ni jioni wa kiume anaitwa Odhiambo, wa kike anaitwa Adhiambo.
Okay. Kwa kipindi cha miezi mitatu ambayo imepita tangu tumekuja kufanya mahojiano hapa na wewe pamoja na mamake mzazi pamoja na Yunis kwa ujumla juu ya huduma ambayo anaitoa ya kutibu watu na kuponya watu kwa kutumia maji. Mpaka hivi sasa hali ikoje?
Mwitikio umekuwa mkubwa sana. Cha msingi ni kwamba sisi tunazidi kumshukuru Mungu, kwani watu wanapona hakika. Kumbe kwa imani hakuna kinachoshindikana kwa Mungu. Wengi wanapona, wengine wanapona, tunawaona hapa. Imefika hatua sasa hivi tunapata watu kutoka Amerika, watu wanatoka Canada, watu wanatoka Norway na Denmark. Sasa mwitikio umekuwa mkubwa. Juzi tulikuwa na watu kutoka Msumbiji. Kwa hiyo kwa ujumla niseme kwamba mwitikio umekuwa mkubwa kwa kuwa watu wanapona.
Idadi kubwa ya watu kutoka nje, hii inatokana na nini?
Ni kutokana na mtandao wenu huu wa Global TV. Inapoonyesha mambo haya watu wanaona na wanafuatilia. Ndiyo.
Kuna changamoto gani ambazo zimeshajitokeza mpaka hivi sasa kutokana na idadi kubwa ya watu kuja kwenye eneo hili nyumbani kwako na kupata huduma ya uponyaji?
Changamoto ni nyingi. Changamoto ni nyingi, japo tunazidi kumshukuru Mungu kwamba tunaweza. Tunaweza make hakuna mtu anayetoka hapa bila kuhudumiwa. Tunawahudumia, kila mmoja anaridhika. Anakuja anahudumiwa na anarudi. Lakini changamoto haikosi. Tunapata changamoto nyingi make kuna wengine wanalenga kumdhuru huyu mtoto. Mtu anachukua sumu anamwekea mtoto kwenye juice. Kwa kuwa watu wanampa zawadi, lakini kwa bahati nzuri mambo haya anayajua mapema sana, anatueleza kwamba anakuja mtu aliyevaa amevaa nguo za namna hii yenye rangi hii, ataniletea kitu cha namna hii, lakini sitaitumia kwa kuwa ameweka na sumu. Kwa hiyo tunapata kugundua mapema sana. Imeshatokea mara nyingi. Kuna bwana mmoja alikuja akaweka sumu kwenye juisi yake, akataka mtoto anywe. Lakini tulipohitaji kwamba angalau na yeye aonje. Akakataa. Lakini haikuishia hapo, kuna akina mama nao pia watatu tena wanaozaa ambao wanapata uchungu wa kuzaa mwana. Badala ya kuwa na huruma kwa mtoto huyu anayewasaidia watu, waliandaa matunda ambayo ni ndizi mbivu. Katika kuandaa hayo matunda, waliyaweka kwenye maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti. Sasa mtoto usiku anatuambia, baba, kuna akina mama watatu watakuja hapa, mmoja ana jicho bovu, lakini wataniletea matunda ambayo ni ndizi mbivu. Sasa wamechukua matunda hayo wakayaweka kwenye maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti. Kwa hiyo wakija hayo matunda sintayachukua, uambie warudi na matunda yao. Na kweli kuna akina mama walioleta ndizi hapa, tuliwagundua mapema sana. Basi walipotupa ndizi zao tuliwaambia, jamani, chukueni na mengine kwa kuwa ni mengi, mle angalau muonje. Walikataa. Ilibidi tuwaeleze wazi kwamba jamani, mnapoandaa matunda yenu kwa ajili ya mtoto, kwa nini maandalizi yenu yanafanyika mnatumia hadi maji yaliyotumika kwa kuoshea maiti? Waliona aibu sana. Waliona aibu na kwa kweli ndizi zao hatukuwaruhusu. Ilibidi ndizi hizo tuchukue tuziharibu, maana tulijua kwamba wakizipeleka wanaweza wakawadhuru tena na wengine. Ilibidi tuharibu tena ndizi zao tukayachoma moto. Kumbe changamoto ni nyingi sana.
Hao watu ambao walileta vitu ambavyo wameweka sumu kwa ajili ya kumdhuru mtoto, ni watu wa maeneo haya au watu kutoka maeneo mengine?
Ni watu wa maeneo haya. Kuna mmoja aliyetoka kitongoji kimoja kwenye kijiji chetu, na kuna hawa kina mama watatu walitoka kwenye kijiji cha jirani. Ni majirani zetu tunaofahamiana nao. Kumbe ni watu tu kutoka maeneo ya hapa, sio watu wa kutoka mbali. Ni watu tu wenye wivu ambao hawana nia nzuri na mtoto huyu.
Okay, changamoto zingine?
Changamoto zingine ni pale ambapo watu wameshaanza kuingia mitandaoni wakijifanya kwamba na wao pia ni baba wa mtoto huyu. Na wanatumia namba zangu za simu, wanawaomba watu hela kwamba ili waweze kununua vitu kwa ajili ya mtoto, wanapewa. Wakipigiwa tena simu hawapatikani, naulizwa maswali ambayo sio ya kwangu. Sasa nashtuka nagundua kwamba kumbe kuna watu ambao kumbe wana mbinu nyingi za kuingia kwenye mitandao na kutumia jina la Julius Fabian Ogot. Wakati mimi kwa kweli siombi kitu cha namna hiyo tofauti na sadaka. Make we fikiria mtu umeugua hata miaka 5 unakuja kupona kwa shilingi 3,500. Mtu ulikuwa unaugua kansa au magonjwa ambayo kutibiwa inachukua gharama kubwa. Sasa hapa ni maombi, na maombi inaendana na sadaka. Imani yako inabidi uitolee sadaka. Sasa shilingi 3,500 sio hela kubwa, lakini unakuta hawa watu wanaomba hela kubwa sana. Sasa wengi wameshaingia mitandaoni wakijifanya kwamba wao ndio baba wa mtoto huyu, wakitumia jina langu, wakati sio jambo jema. Hiyo ni kuharibu sifa ya mtu mwenyewe.
Ushuhuda upi ambao umetokea katika hii miezi mitatu ambayo tangu tumefanya mahojiano mpaka hivi sasa?
Kuna matukio ambayo inabidi tumshukuru Mungu. Hasa hasa kuna mama moja ambaye alikuwa bubu kuanzia mwaka 1974. Alitokea Mtwara. Baada ya kutumia maji wala haikuchukua hata dakika 5, alifunguka akaanza kuongea, mpaka waliomleta walianza kushangilia. Lakini haikuishia hapo. Kuna mama mmoja pia alitoka Sengerema, alipooza. Alikuwa anatembelea magongo huku na huku. Naye pia baada ya kutumia maji alipona mpaka akasahau fimbo alizokuwa anatumia. Nguvu zilirudi ajabu mwilini, mpaka mdomo uliokuwa umepinda ukanyooka. Yaani watu wanapona. Sasa majuzi tena kuna mzee mmoja kwa jina alinipigia hata simu leo.
Akasema naomba niojiwe hata na waandishi wa habari. Akatoa namba zake. Alituambia anaitwa Mzee Peter Ngeleja kutoka Kaliua, Tabora. Amepona kabisa macho alikuwa kipofu. Baada ya kutumia maji haya macho yanaona. Anaona vitu. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Kama kweli mtu alizaliwa kipofu, haoni, lakini baada ya kutumia maji haya mtu sasa anaona, na kweli anaona hadi namba za simu anatupigia, tunaongea naye. Anasema jamani, mimi nilikuwa maskini, ningekuwa tajiri ningekuja kutoa shukrani kubwa. Kwa hiyo ni jambo la kumshukuru Mungu. Sisi kama familia, mambo haya yanapotendeka kati yetu tunaona watu wanapona mpaka nje ya nchi yetu. Kwa mfano watu wa jirani zetu hawa wa Kenya wana ndugu zao ambao wanaishi nchi ya Amerika huko. Kuna mmoja alishapona kutoka Massachusetts, akampa na jirani yake naye pia aliyekuwa na mtoto aliyepooza, kijana wa umri wa miaka 17. Alipona kabisa. Mtu ameshakaa miaka 3 hata kusimama asimami. Ilibidi apande ndege huyu kijana na baba yake na mama yake toka Amerika Massachusetts, wakaja mpaka Uarabuni Saudi Arabia, wakatoka Saudi Arabia mpaka Nairobi, wakakodisha gari, wakaja mpaka hapa kuja kushuhudia mahali ambapo maji haya ya uponyaji yanatoka. Basi hao pia tumewashuhudia. Kuna mwingine naye pia amekuja hapa, mtu na mke wake kutoka Norway. Mama yake mdomo ulikuwa umepinda mno, lakini baada ya kutumia maji mdomo ukanyooka, mwili ulikuwa umekakamaa, viungo vinacheza sasa hivi. Kwa kweli ni jambo la kumshukuru Mungu. Kumbe maji haya yanasaidia watu bila kujali rangi. Kumbe tunazidi kumshukuru Mungu mambo haya yanapojitokeza.
Okay. Labda unatoa wito gani sasa kwa wale ambao wanatumia jina lako na wanatumia hii nafasi kujinufaisha wao bila kufuata ule utaratibu?
Kwa kweli mimi niseme ninawaonea huruma sana. Maana nikimweleza mtoto ili aweze kuwaombea, akiwaombea dua mbaya wanaweza wakapata majanga. Kumbe waache tabia mbaya, waje wapate maji halali kwa huyu mtoto ili waweze kupata haki yao. Wamuombe Mungu awape baraka. Mungu ana mibaraka nyingi, awafungulie mibaraka badala ya kupata njia ambayo sio nzuri. Unapata hela kwa njia ambayo si halali. Kumbe Mungu hataki hiyo. Anahitaji kila mtu apate haki yake kutokana na jasho lake. Sasa pamoja na kwamba unatumia jasho, lakini kwa njia ambayo sio sahihi, sio vizuri, haipendezi. Ningewaomba sana wanaotumia jina langu kwa kujinufaisha waache. Wanajifanya kwamba wao ndio baba wa mtoto huyu. Hivi mtoto mmoja anakuwa na baba wangapi? Sasa wanapojitokeza wengine wanajiita, wanaingia kwenye mitandao, wanatumia tena namba zangu, wananichafulia jina ambapo sio vizuri. Kumbe ningewaomba tu waache, waje tu wapate maji, waweze kumuomba Mungu awagawie mibaraka. Mungu ana mibaraka nyingi sana. Badala ya kutumia njia ambayo sio sahihi, waache kabisa. Huyu ndiye Yuni mwenyewe alikuwa anahudumia, sasa amekuja hapa kunisalimia.
Na sisi tunaomba tumsalimie.
Ni vizuri sana.
Junior, jambo? Tunaomba tukusalimie.
Wachinishe.
Kama.
Mabao, jambo? Umemaliza kuwahudumia watu? Hebu watu ambao bado hawajaja wanataka kukusikia, unawaambiaje?
Waje. Waje.
Waje. Waje kwa wingi. Unajisikiaje unavyohudumia watu wengi?
Vizuri.
Unawaambiaje sasa watu wengine ambao wana matatizo mbalimbali?
Waje waponde.
Waje wapone. Kwa wale ambao wapo kwenye mataifa mengine huko duniani?
Na wao waje.
Hebu hiyo ni tuambie sasa hivi wewe mwenyewe unajisikiaje?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Kabisa kabisa.
Tangu siku zile za kwanza tulivyokuja kukuhoji mpaka sasa hivi, unajisikia?
Vizuri.
Unajisikia vizuri? Unafurahia kabisa? Tuambie sisi ambao tulikuja kukurekodi. Unatuambiaje?
Nawapenda sana.
Haya, tuombee kazi yetu ili iwe nzuri zaidi. Tuendelee kufanya kazi vizuri.
Kwa jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu.
Baba yetu uliye mbinguni, jina lako litukuzwe, ufalme wako ufike, utakalofanyika duniani kama mbinguni.
Mathayo.
Tupe leo mkate wetu kila siku, tusamehe makosa yetu kama tunavyosamehe na sisi waliokosea, usitutie katika kishawishi, lakini tuokoe na umejaa neema, Bwana barikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa.
Salamu Maria,
Maria Mtakatifu, Mama wa Mungu, tuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu.
tunakimbilia ulinzi wako.
Mzazi mtakatifu wa Mungu, usitunyime tukumbuke katika shida zetu, tuokoe siku zote katika hatari. Ee Bikira mteule na baraka.
Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amina. Ndiyo.
Asante. Haya.
Masaka Nursery and Primary School inatangaza nafasi za masomo kuanzia ngazi ya chekechea hadi darasa la 7. Shule ni ya mchepuo wa Kiingereza, yani English medium, na ni ya kutwa na bweni yenye miundombinu bora ya madarasa na mabweni kwa jinsia zote. Shule imeshika nafasi ya kwanza kiwilaya na nafasi ya kwanza kimkoa kwenye matokeo ya mtihani wa darasa la 7 mwaka 2021. Pia shule imetoa mwanafunzi katika 10 bora kwenye matokeo ya darasa la 7 kitaifa. Shule ipo Kipunguni B, Ilala, Dar es Salaam. Fomu za kujiunga zinapatikana shuleni kwa shilingi 20,000 au tembelea tovuti ya shule ya www.masakaschools.cs.tz. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0713322737 au 0716750710 na 0762085152. Mitandao ya kijamii Facebook, Instagram na YouTube at Masaka Schools. Masaka Nursery and Primary School. Quality education is the ultimate investment.